Wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA ulianzishwa kwa mujibu wa sheria ya wakala namba 30 ya mwaka 1997 kama ilivyorekebishwa kwa tangazo la serikali namba 235 la tarehe 7 Desemba 2007. Wakala ulizinduliwa rasmi tarehe 16 Juni 2008. Wakala una ofisi katika kila mkoa Tanzania bara na uko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Kuanzishwa kwa wakala ni matokeo ya programu ya maboresho katika utumishi wa umma kwa lengo la kuongeza tija na ufanisi katika utoaji wa huduma kwa umma. Kama sehemu ya maboresho hayo, serikali imekuwa ikianzisha wakala wa serikali chini ya sheria ya wakala wa serikali sura namba 245 na marekebisho yake. Kufuatia maboresho hayo, iliyokuwa bohari kuu ya serikali ilifutwa na baadhi ya majukumu yake kuchukuliwa na wakala wa huduma ya ununuzi serikalini GPSA. Historia ya wakala wa huduma ya ununuzi serikalini inakwenda nyuma zaidi pale mwaka 1901 serikali ya Wajerumani ilipoanzisha bohari kuu Bagamoyo mkoani Pwani kwa lengo la kuwezesha huduma ya ununuzi kutunza na kusambaza vifaa vilivyokuwa vikihitajika katika shughuli za kila siku serikalini pamoja na kutunza vyakula vya watumishi wa Kijerumani. Wajerumani walijenga jengo la bohari kuu ufukweni eneo la Kaole, ambapo ndani yake mlikuwa na ghala lililotumika kuhifadhi vyakula vya watumishi wa serikali hiyo. Baadaye mwaka 1945, baada ya vita kuu ya pili ya dunia, bohari kuu ilihamishiwa Dar es Salaam, ambapo iliongezewa majukumu ya kugomboa mizigo bandarini na kuuza vilainishi na mafuta ya magari. Uhamisho huo ulitokana na sababu za kiutawala, kwa kuwa makao makuu ya Wajerumani yalikuwa Bagamoyo, wakati ambapo makao makuu ya Waingereza yalikuja kuwa Dar es Salaam.
Wakala wa huduma ya ununuzi serikalini inatoa huduma ya ununuzi kwenye vifaa na huduma mtambuka kwa taasisi za umma. GPSA, GPSA.
Yeah. Naitwa Dr. Geraldine Arbogast Rasheli na ni afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini, yani GPSA. Tunaanzishwa kwa mujibu wa sheria na majukumu yetu makuu ni kutoa huduma ya usambazaji wa vifaa, vifaa hivyo vikiwa ni mafuta ya vyombo vya moto na mitambo, lakini pia tunatoa huduma ya kusambaza vifaa vya maofisini kwa ajili ya matumizi ya ofisi za taasisi za serikali. Na niseme tu kwamba Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini ni taasisi kongwe ikiwa imeanza tangu miaka 1901, kwa wakati huo wa koloni ikiwa inaitwa Government Stores Department, ikiwa inatoa huduma ya shughuli za boharia kwa wakoloni, lakini imeendelea kubadilika miaka, miaka hadi miaka na mpaka sasa ndio imekuwa ikaja kuwa sasa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini. Ni taasisi kongwe sana, imefanya mambo mengi, na niseme tu kwamba kwa mara ya mwisho ilikuwa Wizara ya Ujenzi ikiwa tu ni idara ndani ya Wizara ya Ujenzi, na tukumbuke wakala zilianzishwa ili kuongeza ubora na ufanisi wa shughuli za serikali. Na tangu tumekuwa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini, niseme tu kwa mafanikio ya kipindi cha mwaka mmoja wa fedha, yani 2017 2018, kwa mara ya kwanza tumeweza kufanikisha kutoa gawio serikalini kwenye mfuko mkuu wa serikali. Na niseme tu mpaka inapofika Juni mwaka huu tutakuwa tumekwisha kutoa shilingi milioni 500, na milioni 500 hizo niseme ni ile tu awamu ya kwanza, kwa sababu pia tunategemea pale ambapo tutakapokuwa tumekamilisha mahesabu yetu ya kufunga mwaka ndipo tutakapojua kiasi gani tumeweza kuzalisha na hivyo kuongeza katika hiyo. Nafikiri tunaweza kwenda hata zaidi ya kiwango hicho cha shilingi milioni 500. Niseme kwamba hili ni mafanikio letu kubwa, kwa sababu ni mara ya kwanza tumeweza kuitikia wito huo wa Mheshimiwa Rais. Tunakumbuka alisema kwamba kila taasisi ambayo iko kwa mujibu wa sheria na sheria inaruhusu hivyo basi tuweze kutoa gawio, na sisi tumeweza na kuitikia wito huo. Mara moja tulianza kutoa kidogo kidogo, lakini na Mimi kama mkuu wa taasisi nihakikishie tu umma kwamba tutakapofunga mahesabu na yakakaguliwa na mkaguzi mkuu wa serikali, bado kuna nafasi nyingine ya kuendelea kutoa gawio hilo. Lakini vile vile niseme tumeongeza huduma. Kwa mara ya kwanza, mara nyingi tumekuwa tu huduma zetu ni zile za, unajua watumishi wa umma tunasema saa 9:30 kuna ule muda wa kazi, saa 9:30 tunakuwa tumefunga kutoa huduma. Nikisema sisi tunatoa huduma, hasa huduma ya mafuta ambayo tunajua magari yanasafiri muda wowote, masaa 24 serikali iko kazini, na tulikuwa tunafanya mpaka saa 9:30 kwa mikoa yote. Lakini niseme kwa sasa hivi, kwanza tulianza kuboresha huduma ya kutoa mafuta kwa mikoa mitatu, tukaongeza muda mpaka saa 12 kwa muda kama miezi 6. Ilikuwa ni kama kwa Kiingereza sema pilot study, lakini tulipoona tumeboreka na kwamba tuna uwezo sasa huduma hiyo ya mpaka saa 12 na pamoja na siku za Jumamosi na Jumapili na sikukuu zote za kitaifa. Sasa huduma yetu imeboreka na tumeongeza muda na sasa tunatoa kwa mikoa yote ya Tanzania bara. Tuko mikoa yote Tanzania bara isipokuwa mikoa minne ambayo ni mikoa mipya. Lakini niseme mipya, tayari tuko Geita, tumekwisha kuanza kusimika matenki na ofisi kwa ajili ya kutoa huduma ya mafuta. Lakini hata hiyo mikoa mipya tayari tuna huduma ya vifaa. Kwa hiyo niseme hiyo ni hatua kubwa sana, serikali inapiga hatua. Unajua mara nyingi watu tukiwa serikalini tunasema kuna muda wa mwajiri, lakini sisi tumeweza kuboreka kwenda masaa mpaka saa 12 mikoa yote. Na niseme tu, nitoe wito hapa, hiyo ni mwanzo, kwa sababu tuko tena kwenye pilot study nyingine ambayo tunafikiria tunaweza kuifanya Dodoma, tukatoa mafuta masaa 24 siku 7 za wiki na siku za sikukuu 24 hours. Kwa hiyo tuko kwenye mbio sana, tuko kasi ya uhakika. Kwa hiyo wale wateja wetu wengi walikuwa wanalalamika kwamba sisi tunatoa tu huduma muda mfupi, wao wanafanya kazi usiku na nini. Tatizo hilo tumekwisha kuliondoa, na kwa Dodoma masaa 24 tutakuwa tumeondokana, yoyote saa zote ataweza kuja kupata mafuta. Tumeongeza mapato kwa kiwango kikubwa, na ndio maana tunaweza kusema kwamba tumeongeza huduma. Tukumbuke kwamba kuongeza huduma kutahitaji pia kuongeza idadi ya watumishi, lakini kuongeza muda ule wa kazi, tunasema ni extra work mtu amefanya. Kwa hiyo kwa sababu tumeongeza mapato, ndio maana tunaweza pia kuhimili hii hali ya kuongeza huduma kwa kiwango kikubwa. Pia niseme ukija ofisini kwetu unaweza ukaona tuna vifaa kuanzia office pins, kama unajua office pins, lakini tunanunua vifaa mpaka magari. Magari ya serikali unayoona yanapita mtaani huko kufanya shughuli za umma, kutekeleza miradi mikubwa ya kitaifa, sisi ndio wanunuaji wa magari yale. Sasa tumeongeza huduma hiyo, imeboreka sana kwa sababu kwanza tumeongeza spidi, kwamba upatikanaji umekuwa sasa ni wa rahisi, lakini hata taarifa ya kwamba magari hayo sasa yanapatikana lini, yanapatikana wapi, imeboreka, na hivyo kuifanya wakala huduma serikalini kuwa ni kituo, sehemu ya kituo cha kupata taarifa zote muhimu za magari ya serikali. Yaani tunaweza kusema one stop center. One stop center kwa ajili ya ununuzi wa magari. Ukija pale leo hii tuna uwezo wa kusema gari hili litapatikana lini, wapi, kwa bei gani, liko kwa wakala yupi muuza magari. Kwa hiyo hali ni huduma ambayo tunasema kwamba imeboreka kwa kiwango kikubwa sana. Na niseme katika huduma ya mikataba maalum, kuna mikataba maalum kwamba jamii, wafanyabiashara wengi wanafikiri kwamba sisi tunaorodhesha wanafikiri kwamba tunaorodhesha wafanyabiashara wanaofanya biashara na serikali, lakini ukweli ni kwamba hatuorodheshi, ila tunafanya uchambuzi. Uchambuzi wa kujua ni nani mwenye sifa ya kuweza kutoa huduma serikalini. Na ili mtu aweze kuwa na sifa hizo sasa za kutoa huduma serikalini, vigezo hivyo vimewekwa katika ile sheria ya ununuzi wa umma ambao ndio mthibiti wetu wa ununuzi, sera ya ununuzi wa umma ambaye ni hawa wenzetu wanaitwa Public Procurement Regulatory Authority au PPRA wanaisimamia. Kwa hiyo sisi tunasimamia vigezo vile kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanaotoa huduma serikalini wanakidhi vigezo vya kufanya biashara hiyo. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wafanyabiashara kwamba sisi hatuorodheshi, ila tunahakikisha kwamba kila mmoja anakidhi vigezo vya kufanya biashara yake au kutoa huduma yake serikalini. Na niseme tu kwa mwaka huu Tumeboreka sana, na kwanza huko nyuma tulikuwa tunaifanya kama sehemu moja shughuli yote, na tukawa tunapata changamoto nyingi za malalamiko mengi kutoka kwa wafanyabiashara, lakini sasa kwa Kiingereza sema kudecentralize, kugatua, kufanya ugatuzi. Tumefanya ugatuzi kwamba kila mkoa, kwa sababu wao ndio wanaowajua wafanyabiashara walipo, basi ofisi zetu za mikoa zimeendelea kufanya uchambuzi huo, na mwisho wake kwa kutumia sheria ya ununuzi wa umma na vile vigezo vilivyowekwa, basi tunakuja kupata ile orodha ya wafanyabiashara ambao watafanya huduma, kutoa huduma serikalini. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu sisi wakala wa huduma serikalini hatuwezi kusema kwamba tumeweza kwenda kila mahali. Kuna sehemu ambazo hatujaweza kufikia kwa sababu moja au nyingine, uhaba wa fedha na mambo mengi ambayo sisi kama taasisi ya umma tunakumbana nazo, basi wenzetu sekta binafsi nao wanafanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba wakala wa huduma serikalini pia inafanya kazi na sekta binafsi sambamba, tunafanya kwa pamoja, na si kwamba sisi tunafanya kila mahali, hapana. Kuna sehemu nyingine ambapo sekta binafsi inafanya, lakini ni lazima pia wawe na vigezo vya kutosha kufanya biashara hiyo. Kwa hiyo na tumeboresha sana, na niseme tu kwa mwaka huu tumeweza kufanya kwa muda mwafaka, na itakapofika Julai 2018 19, kila mfanyabiashara ambaye anataka kwenda kufanya biashara sasa kwa mwaka wa fedha unaokuja 2019 2020 ataupata mkataba wake mapema, wale waliokidhi vigezo, ili waweze kwenda kujiandaa sasa kupata waweze kujiandaa kupata waweze kujiandaa kutoa huduma hiyo ya ununuzi serikalini. Baadhi ya wanajamii na Watanzania wengi wanashindwa kujua, wanafikiri kwamba majukumu yetu labda yameingiliana na taasisi zingine. Sisi kazi yetu ni kutoa huduma ya ununuzi. Tunatafuta huduma, tunanunua huduma, tunanunua vifaa kwa mfano, na kwenda kusambaza, kutoa huduma ya kusambaza katika ofisi za umma. Yaani labda tunakwenda kununua magari ya umma na mambo kama hayo. Lakini vile vile kuna taasisi nyingine kama hao wenzetu wa PPRA, wale ni regulator. Hata sisi tukifanya ndivyo sivyo, basi watakuwepo pale kusema hapana, hapa mmefanya ndivyo sivyo. Wale ni regulator. Kwa hiyo ndio wako tofauti na sisi. Lakini pia iko taasisi nyingine ya ununuzi ambao wanasimamia wataalamu wa ununuzi, nao yenyewe iko tofauti. Kwa hiyo ningependa kutoa hiyo ili Watanzania wenzangu waweze kuelewa kwamba sisi ni tofauti sana na taasisi hizo zingine, na kazi yetu kusema ukweli ni kusambaza vifaa, kugomboa mizigo bandarini na sehemu na viwanja vya ndege, lakini vile vile tunafanya michakato hii ya mikataba maalum, mikataba mtambuka na shughuli zingine za ununuzi, kwa mfano magari ya serikali na vitu kama hivyo. Mimi ninatoa wito kama kiongozi wa wakala wa huduma ya ununuzi serikalini, ninatoa wito kwa wenzetu wale tunaotoa huduma kwao, yani wafanyabiashara hasa katika ile mikataba mtambuka, mikataba maalum, waendelee kuja kwetu na kuendelea kutuamini kwa sababu tunatoa huduma bora kwao, na tunaendelea kutoa elimu kwamba ili waweze kufanya biashara na serikali, kwa partner mzuri na serikali, ni vizuri wakawa na vigezo vinavyotosha. Ninatoa wito kwa taasisi binafsi, private sector, kuendelea kutuamini kama wadau wakubwa ambao tunadhibiti shughuli zote hizi za mikataba maalum au mikataba mitambuka. Waendelee kutuona, waendelee kuja kwetu, na sisi tuendelee kutoa huduma bora kwao na kuendelea kuhakikishia kwamba tunapeleka serikalini wafanyabiashara ambao wamekidhi vigezo vya ununuzi. Lakini vile vile kwa taasisi za umma tunaendelea kutoa wito kuendelea kuja kwetu kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali, mafuta, vifaa vya ofisi, magari na mambo mengine mengi, pamoja na ugomboaji wa mizigo yao ambayo wanaileta nje ya nchi au kuipeleka nje ya nchi. Waendelee kutuamini GPSA. Niseme tu kwamba umma kwa ujumla, lakini hata na wenzetu ambao wako katika taasisi za umma, hata kwenye taasisi binafsi, wamekuwa wanapata changamoto sana kubwa kututofautisha sisi na baadhi ya taasisi zingine zinazosema zinafanya mambo ya ununuzi wa umma. Niseme sisi GPSA, wakala wa huduma ya ununuzi serikalini, ni kama duka la serikali. Duka la serikali ambalo linanunua vifaa mtambuka, sehemu mbalimbali kwa wafanyabiashara binafsi nje ya nchi, ndani ya nchi, na kwenda kutoa huduma hiyo serikalini. Hiyo mtu akijua tu kwamba, tukielewa tu kwamba ni kama duka la serikali, taasisi ambayo ina duka la serikali, basi nafikiri tutakuwa tumeondoa mkanganyiko ambao unajitokeza kwa wengine. Kwa sababu sasa katika hii majina yenye mambo ya ununuzi utatukuta sisi kama duka la serikali, lakini kuna mdhibiti wa hilo duka, lakini vile vile tuna taasisi nyingine inatoa wataalamu wa kufanya kazi katika duka hilo. Nafikiri nikisema hivyo sasa tunaweza tukaondoa mkanganyiko mkubwa sana ambao unajitokeza mara kwa mara. Asante.